Maafisa wa Kikurdi wamefikia makubaliano na serikali ya Syria kuyatuma majeshi kaskazini mwa nchi hiyo kukabiliana na mashambulizi yanayofanywa na Uturuki.
Brigid Kosgei, as she comes to the line to smash the world record here. The line greets her there, 2:14.03.
Mwanariadha wa Kenya Brigid Kosgei amevunja rekodi ya dunia ya mbio za masafa marefu za marathon kwa upande wa kinadada.
Hatua ya Mheshimiwa Rais kuja Dodoma ni hatua nzuri kwa sababu itafungua fursa nyingi sana kwa wananchi wa Dodoma na viunga vyake.
Yaani nimetokea kumwamini kwa ahadi zake, anasema kitu anakifanya kweli. Aliahidi atahamia Dodoma, kweli ametimiza kweli.
Na wakazi wa Dodoma nchini Tanzania wafurahishwa na hatua ya Rais John Pombe Magufuli kutangaza kuhamisha afisi yake hadi mji mkuu wa Dodoma, huku ikiwa ni kumbukumbu ya marehemu Julius Nyerere. Lakini kwanza ni muktasari wa habari unasomwa na Ron Clifford.
Asante sana Caro. Na maafisa wa Kikurdi kaskazini mwa Syria wanasema wameafikia makubaliano na serikali ya Syria kuyatuma majeshi ya kaskazini mwa nchi hiyo mpakani na Uturuki, ambayo inatajwa kuanzisha operesheni ya kijeshi Syria dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi. Shirika la habari la serikali ya Syria mapema hii leo limeripoti kuwa majeshi yametumwa kukabiliana na kile kinachotajwa uchokozi wa kijeshi kutoka Uturuki. Hatua hiyo inakuja wakati Marekani ikitangaza kuyaondoa majeshi yake yaliyosalia katika eneo hilo, huku hali ya kiusalama ikizidi kuzorota. Naibu waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper anasema wanajeshi waliosalia wataondolewa haraka iwezekanavyo. Maafisa wa afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema wanapanga kusambaza chanjo ya pili ya Ebola mwezi ujao katika maeneo yaliyoathirika zaidi tangu kuzuka kwa ugonjwa huo. Virusi vya Ebola vimewaua zaidi ya watu 2,000 tangu mwezi Agosti mwaka jana, na huu umetajwa kuwa mlipuko wa pili mkubwa zaidi kuwahi kurekodiwa. Lakini takriban miezi 14 tangu mlipuko huu wa Ebola kuzuka, shirika la afya duniani WHO linaamini sasa wimbi linageuka. Baada ya kujitahidi kushinda vurugu na ukosefu wa usalama pamoja na kutokuwa na imani kwa wafanyikazi wa afya, mlipuko huo sasa unaonekana kudhibitiwa katika eneo ambalo ulitokea kwa mara ya kwanza, mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri. Lakini baadhi ya vitongoji ni makazi ya watu ambao wamehama kutoka maeneo yaliyoathirika zaidi, na serikali inawachukulia Wakongo hao kuwa katika hatari kubwa zaidi. Ni kelele za raia nchini Tunisia wakisherehekea barabarani katika mitaa ya mji mkuu Tunis, wakati matokeo ya awali ya kura za urais zikitabiri ushindi kwa mgombeaji huru Kais Saied kwenye uchaguzi wa marudio wa urais. Bwana Saied, profesa wa zamani wa sheria, alifanya kampeni zake akizingatia kile alichokiita ufanisi wa uasi wa Kiarabu almaarufu Arab Spring. Mpinzani wake wa karibu, mmiliki wa vyombo vya habari Nabil Karoui, aliachiliwa kutoka gerezani siku chache tu kabla ya kura hiyo ya urais. Hii ni Amka na BBC.
Muktasari wa habari umesomwa na Ron Clifford. Msikilizaji, unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika mubashara, pia kupitia Facebook tafuta BBC Swahili na kwenye internet katika bbcswahili.com. Hii leo uko nami Caro Robi. Tuanzie nchini Syria ambako maafisa wa Kikurdi walioko kaskazini mwa Syria wamesema wamefikia makubaliano na serikali ya Syria kuyatuma majeshi kaskazini mwa nchi hiyo mpakani na Uturuki, ambayo ilianzisha operesheni ya kijeshi Syria dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi. Hatua hii inakuja wakati Marekani ikitangaza inaondoa majeshi yake yaliyosalia katika eneo hilo, huku hali ya kiusalama ikizidi kuzorota. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Naibu waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper amesema wanajeshi waliosalia wataondolewa haraka iwezekanavyo. Majeshi ya Uturuki na wapiganaji wanaowaunga mkono wameendelea kuyasogelea maeneo. Maamun Ahmedi ametangaza kuwa vikosi vyake vinaudhibiti mji wa mpakani wa Tal Abyad.
اليوم الجيش الوطني السوري الحر ضمن عملية شرق الفرات تم تحرير تل أبيض بشكل كامل، والحمد لله على سلامة المقاتلين.
Leo jeshi huru la Syria kama sehemu ya operesheni ijulikanayo mashariki mwa Euphrates tumeukomboa kabisa mji wa Tal Abyad, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya usalama wa wapiganaji, na bila shaka tunashukuru msaada kutoka ndugu zetu wa Turuki.
وطبعا مع مساعدة أخوتنا الأتراك تم تحرير تل أبيض بشكل كامل، والحمد لله على سلامة المقاتلين. وطبعا مع مساعدة أخوتنا الأتراك.
Akizungumza baada ya kukutana na kansela wa Ujerumani Angela Merkel mjini Paris, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema mashambulizi ya Uturuki yanatishia udhibiti wa kanda na kuanzisha mgogoro mpya wa kibinadamu.
Nous avons eu l'occasion l'un et l'autre ces dernières heures d'échanger, qui avec le président Trump, qui avec le président Erdogan, et de pouvoir passer des messages clairs.
Saa chache zilizopita tumekuwa tukizungumza na Rais Donald Trump na Rais Erdogan na tumekuwa na ujumbe wa wazi: tunataka mashambulizi yakome.
Notre volonté commune que cette offensive cesse.
Wote tunaamini kuwa mashambulizi hayo ni hatari na tayari tunaona kinachojiri.
Notre
Kwa hali ya kibinadamu itakuwa mbaya zaidi, na wakati huo huo inaweza kuwasaidia Daesh kupata nguvu mpya katika kanda hiyo.
conviction, je crois pouvoir le dire à l'un et l'autre, que cette offensive prend le risque d'une part, et nous le constatons d'ores et déjà sur le terrain.
Ni ripoti yake Omari Mkambara. Raia wa Tunisia wanasherehekea mitaani. Matokeo yanaonyesha mgombea huru Kais Saied ameshinda katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais. Wafuasi wake wamekusanyika katika mji mkuu wa nchi hiyo Tunis, kuimba na kupeperusha bendera. Akiwahutubia wafuasi wake, Kais Saied aliwashukuru kwa kumpa ushindi na kuahidi kuijenga Tunisia mpya.
الجميع، شكرا لكل المواطنين والمواطنات،
Nawashukuru sana raia wote, nawashukuru sana walionipigia kura na pia wale ambao hawakunipigia.
شكرا للذي لم ينتخب، شكرا لأحرار والكرام من أعماق الأعماق.
Nawashukuru raia wote wa Tunisia kote ulimwenguni, wale walioko katika taifa letu tunalojivunia na hata walio katika mataifa ya ng'ambo.
شكرا لكم أنكم يا شعب تونس العظيم في كل مكان، هنا في هذه الأرض العظيمة وفي الخارج.
Nawashukuru wote, wachanga kwa wakubwa na hata watoto ambao wote kwa pamoja wamejitahidi kufungua ukurasa mpya kwa taifa letu.
شكرا للشباب وللشيوخ وحتى للأطفال الذين فتحوا صفحة جديدة في التاريخ.
Leo tutajaribu kwa nguvu zetu zote kujenga Tunisia mpya, taifa ambalo raia wetu walijitokeza Disemba mwaka 2010 na Januari mwaka 2011 kuafikia na kauli mbiu watu tunaowataka.
شكرا لهم على تكاتفهم للحرية، لأننا نحاول أن نبني بقدراتنا تونس جديدة، تونس التي صاح الشعب في ديسمبر من سنة 10 و2000.
Na leo nawahakikishia kuwa mtaafikia yote yale ambayo mnayoyataka.
Ni mgombea huru wa urais nchini Tunisia, Kais Saied. Na mwishoni mwa juma ilikuwa ni ushindi baada ya ushindi kwa Kenya. Mwanariadha wa Kenya Brigid Kosgei naye alivunja rekodi ya dunia ya mbio za masafa marefu za marathon kwa upande wa kinadada. Kosgei alifuta zaidi ya dakika moja kutoka kwa rekodi ya awali katika mashindano ya mbio hizo mjini Chicago na kuweka rekodi mpya ya saa 2 dakika 14 na sekunde 4. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Brigid Kosgei, as she comes to the line to smash the world record here. The line greets her there, 2:14.03.
Rekodi ya awali ya saa 2 dakika 25 iliwekwa miaka 16 iliyopita na mwanariadha wa Uingereza Paula Radcliffe.
Wow, amazing. 1 minute, 22 seconds unofficially off the world record. A new era opens up here with the beat of this young lady today.
Ushindi huo ni wa pili kwa wanariadha wa Kenya baada ya mshikilizi wa rekodi ya mbio hizo kwa upande wa wanaume Eliud Kipchoge kuandikisha historia ya kuwa mtu wa kwanza duniani kukimbia mbio hizo kwa muda wa chini ya saa 2. Hata hivyo, muda huo wa Kipchoge haukutambuliwa na shirikisho la mchezo wa riadha duniani IAAF kama rekodi ya dunia kwa sababu shindano hilo halikuandaliwa chini ya mazingira yanayostahili kwa mbio hizo za masafa marefu. Akiongea baada ya ushindi huo, Kosgei alisema kuwa msaada kutoka kwa mashabiki ilimsaidia sana kuvunja rekodi hiyo. Wanariadha wa Ethiopia Ababel Yeshaneh na Gelete Burka nao walimaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia. Mwaka wa 2017 Mkenya mwingine Mary Chepkosgei alishinda mbio za London Marathon kwa kutumia saa 2 dakika 17 na sekunde 1 na kuandikisha rekodi ya mbio hizo kwa kinadada wanaokimbia bila wapiga kasi wa kiume.
Cherono, the smaller of the trio, hits the front. This is mind over matter. This is will over those tiring legs.
Katika mbio za wanaume, Mkenya Lawrence Cherono alimaliza wa kwanza huku bingwa mtetezi Mo Farah kutoka Uingereza akimaliza katika nafasi ya 7 na kukamilisha wiki ambayo aliwajibu wakosoaji wake kutokana na mahusiano yake na kocha wa Marekani Alberto Salazar aliyepigwa marufuku ya kutoshiriki katika shughuli zozote za riadha duniani baada ya kupatikana na hatia ya kuwahimiza wanariadha wake kutumia madawa ya kusisimua misuli michezoni.
Shukran Robert Kiptoo kwa taarifa hiyo.
Naam, na tukisonga mbele katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, rubani mmoja wa ndege iliyokuwa ikisafirisha maafisa wakuu katika serikali ya Rais Tshisekedi iliyotoweka Alhamisi iliyopita amepatikana akiwa hai katika eneo la Sankuru katikati mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Spika wa bunge wa jimbo hilo Benoit Olamba amethibitisha kuwa mabaki ya ndege hiyo imepatikana, na sasa tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Byobe Malenga ambaye yuko mjini Bukavu. Habari ya asubuhi Byobe.
Salama salama Karo, mvua tunzo zinanyesha sana, lakini hali ni shwari kabisa.
Naam, huyu rubani aliyepatikana yuko katika hali gani?
Spika huyo wa bunge wa mkoa wa Sankuru amesema kwamba kwa sasa hawezi akasema yuko wapi, lakini bado anapewa matibabu kwenye hospitali na taarifa zitatolewa baadaye.
Naam, na ripoti za awali zilisema kuwa ndege hiyo ilikuwa na abiria wanane. Hawa abiria wengine wamepatikana wakiwa hai na wangapi wamefariki?
Mpaka sasa kuna abiria wane ambao wamepatikana na wote walikuwa wamefariki, na huyo rubani Tundo ameonekana akiwa hai, lakini hakujatolewa taarifa kutokana na abiria wengine ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo.
Naam, na je, serikali imetoa tamko lolote kuhusu hatma ya hao abiria wengine, kama pengine shughuli za uokozi zinaendelea ama zimeshasitishwa baada ya kupatikana kwa rubani? Naona tumempoteza Byobe Malenga, mwandishi wetu wa kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa mjini Bukavu, ambaye muda mfupi uliopita alituarifu kwamba rubani mmoja wa ndege ambayo ilikuwa ikisafirisha maafisa wakuu katika serikali ya Rais Felix Tshisekedi iliyotoweka Alhamisi wiki iliyopita imepatikana. Amepatikana huyo rubani akiwa hai katika eneo la Sankuru katikati mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na spika wa bunge wa jimbo hilo Benoit Olamba amethibitisha kuwa mabaki ya ndege hiyo imepatikana. Naam, na sasa tunaelekea moja kwa moja viwanjani na Omari Mkambara. Omari, vipi? Da, mvua inanyesha kama Bukavu na Nairobi pia mvua sisi kwetu yani haisiti tangu juzi.
Leo sijui kwa sababu niko humu ndani, lakini jana alhamdulillah kidogo ya nimekesha humu.
Kwani umekesha humo?
Tangu jana niko humu ndani, kwa nje sijui kinaendelea nini, lakini jana kulikuwa kumetulia.
Mahandaki hayo. Aha.
Jana kulitulia, kulikuwa kuzuri, angalau tulifua nguo jana ziliweza kukauka.
Zikakauka.
Jana afadhali, lakini
Tuelekee viwanjani Omari.
shukrani. Na moja kwa moja nianze na matokeo ya kandanda kwa michezo ya kufuzu kushiriki michuano ya Ulaya maarufu kama Euro 2020. Katika kundi A, Ujerumani waliofunga Estonia 3-0, wakati Uholanzi wakiwabugiza Belarus kwa goli 3 pia kwa bila. Hungary walipeta mbele ya Azerbaijan kwa kuwapiga goli 1-0. Wales wakawavuta shati Croatia kwa sare ya goli 1-1. Poland walijikatia tiketi ya kushiriki Euro 2020 baada ya kushinda goli 2-0 dhidi ya Macedonia ya Kaskazini. Urusi ilikuwa taifa jingine la nne kukata tiketi ya kushiriki michuano ya Ulaya baada ya kufunga Cyprus kwa ushindi wa kibabe wa goli 5 bila majibu. Belgiji tayari ambao wamekwisha kufuzu kwa fainali hizo waliochapa Kazakhstan kwa goli 2-0. Scotland wakiwa nyumbani Hampden Park walioangushia magoli makali ya kutosha kabisa goli 6-0 dhidi ya timu ya taifa ya San Marino. Na leo itapigwa michezo 7 ya michuano hii ya kufuzu kwa michuano ya Ulaya, na kesho utapata matokeo asubuhi kupitia makala haya ya Amka na BBC. Lakini barani Afrika jana pia kulichezwa michezo minne ya kusaka tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON 2021 ambayo itapigwa kule nchini Kameruni. Sudani ya Kusini waliowafunga Shelisheli goli 1-0, na hivyo Sudani wanafanikiwa kutinga hatua ya makundi kwa jumla goli 3-1. Chadi nao pia wametinga hatua ya makundi mara baada ya kuwafunga Liberia kwa penalti 5-4. Sao Tome waliochapa Mauritius 2-1, na hivyo Sao Tome wanakwenda kwenye hatua ya makundi kwa jumla ya goli 5-2. Sare ya goli 1-1 ya Gambia na Djibouti ilivyokwenda kwenye penalti ambako Gambia wakashinda kwa penalti 3-2, na hivyo wanakwenda kwenye hatua ya makundi. Lakini kwenye ile michuano ya marathon ambayo ilifanyika jana Chicago, kuna Mkenya Lawrence Shemoro yeye ndio aliibuka bingwa kwa upande wa wanaume, wakati mkimbiaji nyota kabisa Mo Farah akimaliza kwenye nafasi ya 8 akitumia muda mbovu kabisa wa saa 2 dakika 9 na sekunde 58. Nikujuze kwa haraka ni kwamba leo timu ya taifa ya Tanzania pia itakuwa inacheza mechi ya kirafiki kule nchini Rwanda, ikiwa ni mechi ya maandalizi ya kuania kujiandaa na mechi ya Sudan, ikiwa ni kwenye kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya timu ambazo wachezaji wanacheza ligi za ndani kwa maana ya chani. Haya Karo, mimi nikupasie mpira mrefu bwana aweze kuendelea na makala ya Amka na BBC asubuhi.
Asante Omari.
Shukrani.
Unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii, Syria na viongozi wa Kikurdi waamua kuelekea mpakani kukabiliana na vitisho vya mashambulizi kutoka kwa Uturuki. Na Mkenya aibuka mshindi katika mashindano ya mbio za masafa marefu huko Chicago. Na vilevile katika gumzo hii leo tunaangazia kuhamisha afisi rasmi za rais wa Jamhuri ya Tanzania hadi mji mkuu wa Dodoma. Naam, imetimia saa 12 na dakika 16 asubuhi Afrika Mashariki. Huko Afrika ya Kati ni saa 11 zimekatika dakika 16. Hii ni Amka na BBC ukiwa nami Caro Robi, na sasa tunaelekea moja kwa moja huko nchini Tanzania, ikiwa inaadhimisha miaka 20 ya kumbukumbu za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hatimaye Rais John Pombe Magufuli amehamisha makao yake hadi mjini Dodoma kutoka Dar es Salaam, mojawapo ya ndoto za Mwalimu Nyerere za kuhamisha mji mkuu hadi Dodoma. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau na maelezo zaidi.
Nimeamua kuja kujiandikisha nyumbani kwa sababu hapa ndiyo nyumbani mimi.
Safari ya kuhamia jijini Dodoma kwa serikali ya awamu ya tano hatimaye imekamilika baada ya Rais John Pombe Magufuli kusema kuwa na yeye amehamia rasmi jijini humo.
Nimeshakuja rasmi hapa, kwa hiyo kila siku tutakuwa tunaonana hapa, na ndio maana nimeona nije nisaini nijiandikishe mimi pamoja na mke wangu. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi ni ndugu yenu, mtani wenu, tutaishi wote mpaka kadri Mungu atakavyotujalia.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo baada ya yeye na mkewe kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ya serikali za mitaa katika kituo cha Sokoine kilichopo katika wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Mfalme alipo njaa haiwezi kuwepo. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wana matumaini kwamba huenda ujio wa Rais Magufuli ukaleta chachu zaidi ya maendeleo jijini humo.
Kwa majina naitwa Hasani Imamu Hamisi. Hatua ya Mheshimiwa Rais kuja Dodoma ni hatua mzuri kwa sababu itafungua fursa nyingi sana kwa wananchi wa Dodoma na viunga vyake.
Kwa jina naitwa Paulo Joseph. Yaani nimetokea kumwamini kwa ahadi zake, anasema kitu anakifanya kweli.
Mimi naitwa Eva. Nimefurahi mno tena sana, aje aendeleze huu mji wa makao makuu.
Mimi naitwa Anita Kavishe. Maoni yangu ni kuangalia wale wananchi wa hali ya chini, atatusaidiaje? Kama stendi bado hazijakarabatiwa vizuri, haziko katika kiwango chake.
Miaka mitatu tangu kutangazwa rasmi kwa zoezi la kuhamia Dodoma kwa wafanyakazi wa umma, mabadiliko makubwa yameshuhudiwa jijini humo, ikiwemo kupanda kwa gharama za maisha kama vile kodi za nyumba na hata bei za viwanja. Wakati huo huo, kukiwa na kasi kubwa ya ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, ofisi za serikali, lakini pia watu binafsi kuongeza kasi ya uwekezaji. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Dodoma fahari yetu.
Naam, sadakta kabisa, na hilo ndilo linalotufikisha katika mjadala wetu hii leo. Gumzo, tunaangazia swala la serikali ya Tanzania kuhamishia masuala yake yote kutoka mji wa Dar es Salaam hadi Dodoma. Wengi wanaamini kuwa hatua ya Rais Magufuli kuhamia Dodoma ni kutimiza ndoto ya mwanzilishi wa taifa hilo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa na mpango huo tangu zaidi ya miaka 46 iliyopita. Na ili kutathmini kwa undani suala hili la serikali kuhamia Dodoma kutoka Dar es Salaam, tunaye Dr. Alfred Sabahene, mtaalamu wa masuala ya sayansi ya kijamii na mhadhiri wa chuo kikuu akiwa mjini Dodoma. Na vilevile tunaye hapa studio za Nairobi Bi Stella Agara ambaye ni mtaalamu kereketo wa masuala ya uongozi bora nchini Kenya. Karibuni sana studio. Tukianza na wewe Bi Stella, unaonaje hii hatua ya Tanzania hivi sasa kutimiza ndoto ya Mwalimu Julius Nyerere? Pengine tungeanzia hapo, wewe unamkumbuka vipi Nyerere?
Mwalimu Julius Nyerere mwenyewe tunamkumbuka kwa kuwasaidia Watanzania kuwa pamoja na kuwa na utu. Na kando na hayo tunamkumbuka kama rais mwanzilishi wa nchi ya Tanzania. Anajulikana kwa kusaidia pia nchi zingine wakati tulikuwa tunapambana na wakoloni.
Pia tukiona usaidizi ambao aliweza kupatia nchi kama South Africa wakati walikuwa na shida za apartheid na wakimbizi wao wengi wangeenda Tanzania. Ni kweli ya kwamba alikuwa na maono ya kuipeleka jiji kuu Dodoma, na sababu yake ilikuwa ni kwamba alikuwa anataka alete jiji kuu mahali ambapo pako katikati ya nchi ili aweze kuleta uongozi na serikali karibu na kila mtu.
Dodoma ndio. Naam. Dr. Sabahene, karibu sana katika Amka na BBC, na nawatakia kumbukumbu njema za Mwalimu Nyerere hii leo.
Asante sana, asante sana. Niko Dodoma, siko Dar es Salaam.
Naam, uko Dodoma, asante. Kwa nini kuhamia Dodoma sasa baada ya miongo minne ya kufeli katika ndoto hiyo ya Mwalimu hayati Nyerere?
Uamuzi huu ni uamuzi ambao umekuja kwa wakati mwafaka kwa sababu una maana kubwa zaidi. Kwanza tunafanya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini pia rasmi ndani ya makao makuu ya nchi yumo sasa mkuu wa nchi, na hii ni maana ya pekee kwa nchi na kwa jiji la Dodoma.
Lakini kuna wale ambao wanahisi kwa nini siwe Dar es Salaam, kwa sababu ukiangazia vitu kama miundombinu, ofisi, bandari na kadhalika, kwa nini Dar es Salaam isipewe hadhi hiyo ambayo tayari imeishikilia kwa miongo kadhaa?
Kumekuwa na makusudi maalum yapata miaka 46 sasa kwamba makao makuu yahame, na sisi sio watu wa kwanza hapa Tanzania. Wenzetu wa Eswatini wamehama toka Manzini wamekwenda Mbabane, Malawi wametoka Blantyre wakaenda Lilongwe, Ivory Coast wametoka Abidjan wakaenda Yamoussoukro, kwa makusudi maalum ya ujenzi wa nchi taifa na maendeleo kwa ujumla.
Na hawa ukiangazia hizi nchi nyingine ambazo umezizungumzia, walifanikiwa katika azma yao hiyo ya kuhamisha kutoka mji mwingine kwenda hadi mwingine wa kiutawala.
Wamefanikiwa kwa sehemu kubwa kwa sababu uhamisho umefanyika, na ukija kwa upande wetu Tanzania sasa unaona ya kwamba kuna umuhimu zaidi wa rais kufika Dodoma, maana sasa inatimia ile hali ya utambulisho wa kitaifa tangu lile azimio la kuhama, lakini pia utayari wa mkuu wa nchi kushiriki kwa karibu zaidi katika ujenzi na uimarishaji wa makao makuu. Waingereza wanasema state building and national identification. Kwa hiyo uwepo wake ni kichocheo pekee cha uhamasisho hapa Dodoma kwa shughuli za kisiasa, kiuchumi, kijamii na katika mpango mzima wa maendeleo ya nchi.
Naam, lakini kuna changamoto bila shaka ambazo shughuli hii nzima, licha kwamba ni ndoto ambao wengi wameifurahia, hasa wakazi wa Dodoma ambao wanasema palipo na mfalme hawatoweza kulala njaa sasa. Lakini pengine tugeuke kwa Biagara, kubadilisha chochote katika misingi ya utawala bora nchini Tanzania kutaleta mabadiliko haya ambayo yanatajwa chanya, unadhani?
Kuhamisha mji mkuu kupeleka Dodoma haitabadilisha utawala bora. Utawala bora kama haupo Dar es Salaam hautapatikana Dodoma. Kwa hivyo utawala ambao unatolewa wakiwa Dar es Salaam sasa hivi utakuwa hivyo hivyo wakienda Dodoma.
Naam.
Lakini kuna miundo misingi ya utawala bora na mambo ya utawala ambayo yataweza kubadilika. Kwa mfano wakipeleka wakihamia Dodoma wataleta uongozi karibu na watu wengi, wale ambao ilikuwa inabidi wasafiri kutoka mbali, hasa wale ambao walikuwa sehemu zilizo mbali kabisa na ufuo huko Dar es Salaam, wataweza kupata kufanya safari fupi sana kufika Dodoma.
Dar es Salaam.
Lakini kazi bado ipo. Ukiangalia nchi kama Nigeria walipokuwa wakihamisha seat of power yao kutoka Lagos mpaka Abuja, iliwachukua miaka 20 kuweza kufanya hiyo kazi yote. Na kwa hiyo miaka 20 iliwachukua pia pesa nyingi sana, fedha nyingi zinatakikana kwa kazi hiyo. Iliwachukua miaka kama 5 kuweza kujenga shule, kujenga kuweka water supply, kuangalia mambo ya stima na kutengeneza transport system ambayo ingeweza kuwasafirisha watendakazi at least 1 million wakiishi huko.
Naam.
Na hiyo 1 million pengine hujahesabu wafanyakazi wote na familia zao.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha pia kuna familia ambazo zitakuwa separated kwa muda mfupi ambapo wanasafiri kutoka tuseme Dar es Salaam kwenda Dodoma. Pia tungependa kuangazia kwamba Rais Magufuli baada ya kuhama Saturday ameamrisha wizara zote na ofisi zote za serikali kuhamia Dodoma ofisi zao ziwe tayari au zisiwe. Kwa hivyo kuna wale watu ambao wanaenda kuanza kutumia ofisi ambazo haziko tayari kwa sasa.
Naam.
Hatujui itasitisha public service kivipi.
Naam. Pengine nikukatishe kidogo turudi kwa Dr. Sabahene. Dr. Sabahene, unakubaliana na maoni ya Bi Stella Agara?
Kwa sehemu kubwa nakubaliana naye kwa sababu swala la uhamisho wa makao makuu ya nchi si jambo dogo. Kuna uhamisho unaoendelea sehemu nyingine hapa duniani. Miaka mitatu minne iliyopita tulikuwa tunazungumzia nchi karibu 30 duniani zinahamisha makao ya nchi. Sasa hili sio swala dogo, lakini kama limeamuliwa kwa makusudi maalum, litachukua muda mrefu, litakuwa na gharama zake, lakini hatimaye kutakuwa na mafanikio kulingana na makusudi ya uhamisho wa makao makuu ya nchi.
Naam.
Na mimi niseme wazi kwamba rais alisema kwa uwazi kabisa, alisema miundombinu pale Chamwino bado haijakamilika, lakini nimekuja, na akawaambia wananchi kwamba tutaonana kila siku. Lakini pia ameingia si kwa mbwembwe, hakuna shamra shamra, hakuna sherehe, hakuna matumizi ya mamilioni, kwa sababu anaelewa ya kwamba kutakuwa na fedha zitakazotumika kwa mambo mengine, na amekuja akitokea Katavi kikazi.
Naam, lakini baadhi ya wachambuzi lakini wanasema kwamba wazo la kuhamia Dodoma lilichochewa na chama tawala wala sio uamuzi wa kitaifa, ikizingatiwa kwamba hayati Nyerere ndiye mwanzilishi wa wazo hilo.
Tafakari ya muda mrefu, miaka mingi imepita, lakini kubwa zaidi tunaloliona ni makubaliano yale ya kitaifa kwamba Dodoma katikati rahisi sasa kwa mawasiliano, na sisi ambao tuko hapa Dodoma, unaona wageni wanaingia kwa wingi kutoka mikoa mbalimbali, wanapunguza umbali wa kwenda Dar es Salaam. Lakini pia huwezi ukaacha ukweli ya kwamba Dar es Salaam linabaki kuwa jiji la kibiashara, na sio kwamba rais hata kwenda kule, hapana. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo yanaendelea.
Naam. Yeye Jumamosi kutangaza kwamba amehamia Dodoma ndo kitu kilikuwa kinatarajiwa kweli, kwa sababu ya hivyo ulivyozungumzia kwamba haina shamra shamra, haikuwa na tangazo lolote, iliwashtukiza wengi kuhusiana na uamuzi huo.
Mfumo wa utendaji wa Rais Magufuli ni wa pekee kabisa, na tunapozungumzia ya kwamba ametokea Katavi kikazi na ameingia, anakuja nyumbani na angeamua kwenda mahali popote pengine. Kwa hiyo ni swala zima la mfumo wa utendaji na aina ya utekelezaji wa ahadi zake. Sisi tunaona ahadi imetimizwa, tunamkaribisha, tunafurahi sana hapa Dodoma, tutakuwa na rais.
Naam. Tukikugeukia wewe Bi Agara, hili lote kwa jumla ukiliangalia kwa jicho pana la demokrasia, utawala bora na swala la siasa zinazojiri saa hizi Tanzania, unaliona linachukua zaidi sura ya kisiasa kuliko swala la kiutawala?
Faida ya kwanza kabisa ambayo inaenda kutoka kwa mpango huu ni kwamba Rais John Pombe Magufuli ataweza kuwaonyesha Watanzania kwamba akiwaahidi, na umemsikia mmoja wa wale ambao mliofanya interview akisema kwamba chochote anachoahidi anaweza kukifanya.
Naam.
Kama vile ambavyo Bwana Trump alisema atajenga ukuta kati ya Mexico na Amerika, hivyo hivyo pia inabidi a deliver, na pia Magufuli pia tunamuona kwamba ataweza kuambia Watanzania nimeweza kuhamisha kama vile nilivyoahidi.
Naam. Naam. Nikushukuru sana Bi Stella Agara, na vile vile pia nakushukuru sana Dr. Alfred Sabahene, mtaalamu wa masuala ya sayansi ya kijamii na mhadhiri wa chuo kikuu akiwa mjini